Stori inaanza kwa wanamama hawa waliokaa kikao kila moja akisema kuhusu wanaume walivyo maumbwa. Wanawake hawa walionyesha namna walivyochoshwa na matendo na mateso ya wanaume zao. Walikuwa na shauku mishipa ikiwa imewasimama kama wanagema minazi au pombe moja inaitwa ulanzi. Sura zao zilikuwa zimekaza kwa shauku ya kutaka kutoa yaliyo moyoni kama mtu anayetaka kujifungulia njiani. Masikio yao sasa yaliwasimama kama wanasikiliza habari za matusi. Walipendeza sana walivyovalia, walionekana ni watu wenye pesa zao, ngozi zao ziliongea kwamba hawana shida ya uchumi, isipokuwa mapenzi ndiyo vikwazo. Waliongea kwa kuingikiana kama vindege vilivyolewa. Mwanamke mmoja aliona kama kiongea, amekaa kama hasikiki, akasimama ili atoe maneno yake wote wamsikie yeye, maana alikuwa na makubwa sana juu ya mumewe. Aliitwa Sauda. Alisema, shoga zanguni, naomba mnisikie kwanza. Nyamani, mimi mume wangu msimwone vile, maana umbe malaya yule, analala hadi na kuku. Nimeshamfuma na wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi nimechoka. Alidakia mmoja na kusema, he we nao yani ukumbe unasema wanafunzi, mimi nimeshapigana na mabahamedi wote wa kitambaa cheupe, Mikasa, Konabali, The Great Kingdom na Lastanza. Ufu unasema wanafunzi, si bora hao? Lakini kuna mmoja, tangu wezie muda huo wote wanajiharishia wakiwa wamesimama, yeye alikuwa kimya zaidi, alikuwa anacheka tu. Aliitwa Monica. Mmoja aliuliza Monica, mbona unacheka tu wewe mwenzetu kulikoni au mwenzetu kama mbinguni? Monica alisema, kiukweli hata kama sio kama mbinguni, ila siwezi kumsema hapa maana sio vyema. Nikimsema hapa kwanza najisema mwenyewe, pili kama ni malaya hata nikisema hapa hawezi kuacha, zaidi nitakuwa namchochea aondelee tu. Afu sikufundwa hivyo kwamba nikae kumsema mume wangu kwenye vigenge kama hivi, maana nitakuwa najizalilisha mwenyewe. Mmoja alidakia na kusema, ha nyie huyu, kwa hiyo sisi hatujafundwa? Mwanamke ovyo wewe. Haya mwenzetu uliokula kisombo kikakuingia, acha sisi wenye akili mbovu tuendelee kutapikiana hapa. Waliondoka wakiwa wamekaza makalio kama wanaruka mtaro na mashavu yao yakiwa makakamaa kama wanatafuna kokoto. Monica alikuwa ni mwanamke ambaye anaishi na mwanaume wake aitwaye Betfano. Alikuwa na watoto wawili na walikuwa madaktari wote, yeye na mumewe, ila walifanya kazi hospitali tofauti. Siku iliyofuata walikuwa kwenye gari wanaenda kazini na mumewe, ila wakati wapo njiani alichukua simu ya mumewe na kuanza kujipiga picha. Muda si mrefu alishuka kazini kwake, mumewe alimwaga na kuondoka. Alivyofika ndani alimkuta shoga yake Sauda miongoni mwa wale waliokuwa nao jana. Akasema, "Hey, Mrs. Bethfano, huyo mke pekee aliona moyo naona umenunuliwa na simu mpya. Haya we, mke tunaye na tunatamba naye." Monica ndio akajua kuwa alikuwa ameacha simu yake kwenye gari na alitoka na simu ya mumewe. Alipiga simu ila haikupokelewa. Alikaa na baadaye mumewe alimpigia na kusema, naona leo umenogewa na simu yangu. Haya bana, sasa pokea simu zangu zote, afu sakuwa unaniambia zile unazoona zina umuhimu wa haraka. Monica alisema sawa. Haya maneno aliyasikia Sauda na kusema, he, kumbe umejimilikisha simu ya watu ka. Monica alisema, nimejisahau mwezio. Sauda alisema, yani mimi mume wangu si kwa sahau simu kama hivyo, na kwa pia atakuja kuunda ndani kama kamasi, hata piga hata hodi, maana anaweza kuishiwa maji, damu, vyote kwa pamoja. Monica alicheka na kuendelea na kazi. Lakini Sauda alimwangalia kwa umakini sana kwa sekunde kadhaa. Sura yake ilionyesha kama kuna kitu alitaka kufanya. Alitoka nje na kupiga simu. Alisema, halo shoga yangu, mwezio leo nitachelewa, naomba nisaidie kitu. Sauti ya kiume ilisikika kwamba amesahau simu yake ninayo mimi, mumewe mtafute kwenye namba yangu. Akasema, ah, Shema, mambo, samani kwa kukuita shoga yangu. Betfan alisema, hakuna shida Shem. Monica, samani sijui nisaidie namba ili nimpigie. Betfan alisema bila shida. Message iliingia na kusema, yes, nimeshakunasa wewe. Mke wako si anajifanya nguruwe, ananuka badala ya kunukia. Sasa tutamuonesha kwamba dunia ni pana, maana naona kama dunia imeishia kwako we mumewe tu, hajui kama uko paka Ulaya huko. Alirudi kwenye kiti na kumwangalia sana Monica na kuendelea na kazi. Siku hii Monica alikuwa akipokea simu ya mumewe. Wapo waliowapa namba ya kwake ili wampate mumewe wake. Wapo waliompa maelezo ya kazi, wapo walioomba asisahau kumwambia Kuwa walipiga hata bosi wa mumewe pia na kutoa namba ili ampate. Hiki kitu kilimuumiza sana Sauda. Hakupenda kabisa kuona watu wanaaminiana kiasi kile wakati yeye mume wake hamruhusu hata kugusa tu simu yake. Na sio mume wake tu, hata yeye alikuwa na wanaume ambao ni mchepuko yake, hivyo si rahisi kumpa mume wake simu hata dakika 5 tu. Siku zilipita. Siku moja Betfano akiwa kazini alipokea message ambayo ilisema, "Hello Shem darling, mambo?" Betfano alijibu poa Shem, japo hakujua ni nani amemtafuta. Baada ya siku kadhaa message iliingia tena ikisema, "Mambo Shem darling, samani nilikuwa naomba kama hutojali tuonane, kuna kitu nataka tuongee." Betfano alikaa na mkewe Seblen akamwambia, kuna mtu anataka tuonane, kisha ukitoka kazini nipitie twende. Mke alijibu wapi? Akasema sijajua, ila nafikiria ataniambia wapi, kaniomba tu hapa tuonane na sijamjibu bado kama inawezekana. Mke alisema, bana wewe, kesho sitaki kuzurura, utaenda mwenyewe uchune ngozi huko. Walicheka na kuendelea na mambo yao. Siku iliyofuata Monica alienda kazini kama kawaida. Alimkuta Sauda akiwa amependeza sana, anaweka kama jua, na Sauda alijaliwa, alikuwa na sura ya mvuto sana, alikuwa na chakula cha mto kibwa sana na umbo la kuvutia. Uwani huku Mungu alimjalia sana, kulikuwa na mkia wa kutosha, hivyo alionekana amewaka sana. Alimsalimia na kuendelea na kazi. Siku hii ilikuwa zito sana kwa Monica, pia hata kwa Betfano. Alimaliza kazi Shemdaring na akiwa amekaa pale kazini hajatoka, message iliingia na kusema, namba tio, tukutane sehemu moja inaitwa BLD. Kuanzia sasa mimi naelekea hapo. Shemdaring alisema sawa. Alifika sehemu husika na kumpigia simu. Mtu huyo alishangaa kuona ni Sauda. Alikuwa amependeza sana. Anamjua kama mfanyakazi mwezi wa mke wake Monica. Alimsalimia na kusema, nilikuwa sijajua kama ni wewe ujue. Sauda alisema ni mimi. Walikaa. Sauda alikuwa anajiokota tu, anakosa cha kusema. Alinyanyuka na kutikisa mkia wake kwenda chooni. Alivyofika kule, alijitizama kwenye kioo na taratibu akaingiza mkono kwenye pochi akatoa kidonge kidogo kama jicho la kuku na kuzimeza. Akatoka na kwenda kukaa kwa Betfano. Akasema, "Ha, Shem, nimekuita hapa kwanza samani kwa kukupotezea muda." Betfano alisema bila shida. Shem, mimi kiukweli nina jambo nataka kukwambia. Betfano, najisikia. Shem, nimekuwa nikiteseka kwa zaidi ya miaka 5 sasa tangu yule mwanenu wa mwisho anazaliwa. Nilivyokuona tu moyo wangu ulilipuka. Naomba unisamee kama nitakuwa nakosea, ila nimeshindwa kuumilia. Najua nina mume na wewe una mke, hivyo naomba tulindane tu, sina namna. Wakati wanaendelea kuongea, alianza kudevela.
Na kama kulegea simu ikaanguka na yeye akawa anaelekea chini. Alimuwahi na kumkumbatia ili asianguke, ila alivyomtazama usoni alikuwa anatoka povu mdomoni. Alishangaa sana. Aliomba msaada kumpeleka hospitali. Alienda na kumwacha kula akienda zake nyumbani. Alivyofika nyumbani alimkuta mke wake amekaa, akamkumbatia na akamwambia mke, naomba nikaoge kwanza. Alioga na kulala moja kwa moja kule chumbani. Mke alikaa sebleni akimsubiri sana, hakuja. Alivyoenda kumtizama alikuta alishalala muda sana. Alimgusa na kugundua alikuwa wa moto sana. Akachukua dawa na kumwamsha anywe. Mme alishangaa kwa nini anampa dawa wakati yeye haumwi, lakini mkewe alimwambia kuwa una joto sana, tafadhali kunywa upooze maumivu. Hakumuuliza, alimwacha alale. Asubuhi aliamka na kwenda kazini na mkewe akiwa kimya sana. Hata mkewe alishangaa, hakuwahi muona akiwa hivyo. Alimuuliza, kinakuuma nini mme wangu? Ila mume alisema, kwa kweli sijui, najisikia mwili wote unauma. Mke alisema, leo wahi kurudi uje upumzike. Sawa baba. Mme sawa mke. Alishuka na kuingia kazini. Mme aliendelea kazini kwake. Saa 4 ilipofika, Betfano alipiga simu na kumtakia hali. Hello my wife, unaendeleaje? Nimekumiss. Mke alisema, nimekumiss sana mme wangu, unaendeleaje? Nipo poa kwa sasa, nilikuwa najisikia hovyo sana mke, tangia jana. Mke pole. Mme asante. Wakati amekaa kwenye kiti naliwaza sana nini kilitokea jana kwa Sauda na je, naendeleaje? Akaona kuliko apige simu bora arudi kule hospitali. Alichukua ule muda wa mapumziko na kuwasha gari hadi hospitali. Alipofika aliambiwa ameruhusiwa jana usiku na kwenda nyumbani. Ilibidi aende kazini. Siku ilipita, siku ya pili ikafika na bila kujua kilichokuwa kinaendelea. Alitamani sana kujua.
Ila baya zaidi alikuwa anaogopa kupiga simu. Walikaa sebleni na mke wake, lakini ajabu, mke hakuwa anaongea chochote kuhusu kazini, hasemi kama kuna mgonjwa, alikuwa tu kimya. Mwanamke aliona mumewe hakuwa sawa, maana ni mchangamfu sana, ana utani, lakini hizi siku za karibuni alikuwa kimya sana. Bethfano alikuwa amekaa office mida wa mchana, akaamua kumpigia simu Sauda kumjulia hali. Sauda, hello Shemdaring. Akasema hello, unaendeleaje wewe? Na ni kitu gani kilikuwa kinakusumbua? Sauda alisema Shem, hii dunia we acha tu, nilipewa sumu na mtu asiyejulikana, bahati nzuri haijanizuru sana. Sumu? Ndiyo. Bethfano, umemjua aliyefanya hivyo? Sauda, hapana Shem, sijajua hata. Bethfano, aise, pole sana. Sauda, sate sana. Bethfano, vipi lakini kwa sasa unajisikiaje? Ah, kwa sasa angalau unaendelea vizuri kidogo. Bethfano alisema sawa, kazini unaenda? Akasema hapana, siendi. Bethfano akasema sawa. Alikata simu na kutuma hela kwa Sauda, ilikuwa ni 500,000 kama kumpa pole kwa yaliyomkuta, maana alisema kuwa ni haendi kazini. Sauda alipoona pesa aliruka sana na kusema he, Mungu wangu, mitego yangu imenasa jamani. Akiwa amekaa kwenye sofa alijisemea, lazima nionje utamu wa huyu mwanamume, maana so kwa kutulia kule Monica, ina maana napata vitamu sana.
Siku zilivyozidi kwenda, ukaribu na Sauda ulizidi, walichati mara kwa mara, na Sauda alikuwa ni mwongo sana. Alisema mume wake kwamba anamtesa, anamnyanyasa, anamfanyagia mapenzi kwa kumfosi, muda mwingine anambaka kabisa. Vitu hivi vyaanza kumwingia mume wa Monica na kuona kama Sauda hayupo safe. Siku moja aliomba wakutane weekend waende sehemu. Aliswasha gari hadi posta na kuliacha pale. Akaingia kwenye boti na kwenda Zanzibar wakiwa na Sauda. Siku hii Monica alikuwa nyumbani akiwa amerudi kutoka kanisani. Akasema bora niende mjini kutafuta zawadi ya mume wangu, maana ni muda mrefu sana sijamnunulia. Alipofika posta aliona gari la mume wake. Akajua atakuwa maeneo hayo, alimtafuta zawadi, maana eneo hilo mara nyingi huingia madumani kwa ajili ya kumnunulia zawadi mkewe. Hakupiga simu, aliondoka na kwenda nyumbani. Beta Fano walifika Zanzibar, wakafika hoteli moja nzuri sana, wakala wakanywa, na Sauda alianza kulalamika kuwa anasikia usingizi, alitaka kupumzika. Walilipia chumba na Sauda akapumzika. Betefano alitoka nje kuepusha matamanio, ila Sauda hakuwa amelala hata. Alikuwa anapanga mashambulizi kama lisanje. Baadaye akampigia simu Sauda kama ameshapumzika, lakini Sauda hakuwa anapokea, akaenda kumwangalia. Imkuta amelala, akamshika bega na kumwamsha. Baada ya kumwamsha, Sauda aliamka na kumwegemea kifuani. Alimshika kichwani na kumtazama midomo yake, na mwisho shetani akajiziikisha, hakuwa na namna. Amana joto lililofika hapo halikuwa la kawaida. Mwanaume kama kawaida akashindwa kujizuia. Alionja chakula cha Sauda na alihakikisha anaondoa madhaifu yote ya mwanaume wa Sauda. Alimpa penzi kwa kumlegezea kiasi. Sauda alipiga kelele, hakujua afanyaje, maana aliona kama anataka kupagawa. Tangu wazi mapenzi hajawahi pata mwanaume anajua kukuna kama huyu. Kwanza alikuwa amejaliwa maumbile yake, lakini pamoja na kujaliwa alihakikisha kile chombo kimeloana vya kutosha. Maana Sauda anasema hakuwa na haraka ya shimoni, aliacha liendelee kufanya utalii wa nje wakati chombo kinaloana tu huko kama hajali vile. Hakuwa na haraka hata kidogo. Alikula chakula cha mtoto kama hana hata meno. Alikuwa anaenda taratibu kama katoto kalikozaliwa leo vile. Alimpiga chenga hadi Sauda akaona bora ingize tu jambo ndani mwenyewe, lakini mwanaume hakuwa anataka, alikwepesha. Mara kadhaa baadaye alianza kushuka taratibu akielekea shimoni, huku Sauda macho yameiva kama anataka kuchinjwa vile. Hakuwa na hali kabisa. Hata alipopima hweli Sauda hakuwa lali. Baadaye alichukua rungu lililokuwa limechongwa haswa na mishipa kama viazi vitamu, aliingiza kuliosha pamoja. Lilikuwa kubwa sana, lakini lilipita kama ametumia kijiti tu. Hakuwa anatumia nguvu kabisa. Ajabu, aliingia na kuacha bila kuhangaika. Aliendelea na chakula cha mtoto na kumpigisha mswaki akiwa ameacha rungu lina hema na kupita kama kidonda chenye usaa. Sauda alipiga kelele za ukunga na machozi juu, anaona kama anaunguzwa vile. Mzee alianza kuliosha kama hataki, taratibu sana, huku uso akiwa ameregeza kama mtoto mdogo. Hata dakika 10 hazikipita, Sauda alianza kuelekea Kilimanjaro na mwanaume alivyojua akamungia safari, wakaenda wote. Baada ya kama sekundi kadhaa, Sauda aliteremka kitandani na mwanaume alikuwa yupo bafuni anaoga. Alivyokuja, Sauda alipiga magoti na alitaka maneno haya: Betafano, nakuomba usije subutu kuniweka mbali, sijawahi pata penzi tamu kama hili, naomba usiniache.
Betefano alimnyanyua na kumfumbatia kifuani kwake. Hakuwa mwongeaji huyu mwanaume, yeye ni vitendo tu. Alimwambia asante kwa penzi tamu. Walitoka na kwenda station na kurudi Dar. Alifika nyumbani mke wake akiwa na amani. Bahati nzuri alimnunulia mitandio ya Karimu Zanzibar, hakuna matata. Akamnunulia pia na zawadi nyingine. Mke alifurahi sana na kusema, niliona gari lako posta, nikajua tu ulienda kununulia zawadi. Mme alishtuka ila alizuga. Siku zizidi kwenda na mahusiano yalipamba moto. Siku moja walikuwa wanapiga stori kati Sauda na Monica. Sauda alisema, mimi nimeshaachana na mwanaume wangu, mwanaume malaya sana yule, sijui hata nikwambieje. Lakini Monica alisema wanaume sio wa kuwakimbia, wote wanafanana hivyo, utaacha na huyu leo, kesho nakutana na mwingine humjui hakujui, nagombana sana hadi mzoeane. Mimi nashukuru Mungu, mume wangu sijawahi hata kumfumania wala kumuhisi kama anaweza kuwa na mwanamke, lakini hilo halinipi mimi asilimia kuwa nipo peke yangu, na hata kama nikijua yupo mtu siwezi kuhangaika, maana kila mtu atakula kwa nafasi yake. Sauda alimsikiliza na kumwacha. Aliendelea kumsumbua huyu mwanaume wa Monica ampe mapenzi mara kwa mara, na hadi kuna siku Betefano alimwambia kuwa mke wangu sio mpenzi sana na haya mambo, ila wewe unapenda sana. Baada ya miezi michache, Mabela alikuja kugundua kuwa alikuwa anaumwa malaria. Alivyoenda kupima, aligundua kuwa Sauda alikuwa na mimba ya Betefano. Alimwambia Betefano, lakini akasema nakuomba unisaidie uitoe hiyo mimba, ila Sauda alisema. Waligombana sana, ila Sauda hakukataa kutoa. Betefano hakumpokelea simu kwa ndani ya miezi 3, lakini Sauda hakutoa ile mimba. Siku moja akanitumia message kali sana kwamba anamwambia Monica kama na mimba yake. Betefano ilibidi akubali kuonana naye na wanaongea kwamba sawa, mtoto azaliwe ila asije kugundulika kwa Monica. Sauda akakubali na walianza kulea mimba wote. Mwanaume alihudumia kila kitu na penzi alipewa kama kawaida. Mimba miezi 6 sana aliacha kazi na walikuwa wanafanya pamoja na Monica, hakuwahi waambia kama mimba ya nani. Baada ya kuacha kazi, Sauda alianza kupata wivu sana, aliona kama thamana yake imeshuka, akaanza kuweka status za uchogochogo na Betefano akamuonya, sitaki hivyo vijembe vyako. Ila hakusikia, akajifungua mtoto wa kiume, alikuwa mzuri sana kuzidi watoto wa Monica. Mwanaume alifurahi, alimpa zawadi na pesa nyingi sana. Monica alienda kumuona kama mfanyakazi mwenzie. Basi mtoto alifikisha miezi 3 na walikubaliana hakuna kupostiwa huyo mtoto, ila Sauda alianza kumposti na Monica aliona.
Lakini hakusema kitu. Ilifika kipindi Sauda akanitumia kabisa picha za mtoto wake na kusema, angalia mwanao anavyokuwa kwa spidi. Monica alisema ehe, hongera anakuwa sana. Sauda alisema akimwangalia anafanana na nani? Monica, kiukweli sijajua, ila wewe hujafanana naye, labda babake huko. Sauda alisema haya, lakini aliona hii haitoshi, akawa anapigia wafanyakazi wenzie kule kazini na kuambia kuwa nimezaa na mume wa Monica na Monica mwenyewe anajua, mbona hata picha za mwanangu anazo kwenye simu yake, mbona. Monica alisikia, ila hakuwahi jibu vibaya hata siku moja. Alikuwa na amani, alikuwa na furaha kama zamani, hakupunguza hata kidogo. Ndo kwanza aliongezeka kuna awali. Sauda alikuwa anaumia sana kuona kama Sauda anajua mambo, ila hamtukani, hamchambi wala hafanyi chochote kile. Kile jambo lilimuumiza sana. Lakini kiukweli kabisa Monica hakuwa anaamua kama yule mtoto ni wa mume wake, maana alikuwa anamwamini sana. Ndio maana hata alipojaribu kumuuliza maswali ya mitego hakuwa na wasiwasi hata. Lakini siku moja Monica alikuwa na rafiki yake kazini. Yule rafiki akasema, we Monica, nasikia yule Sauda amezaa na mumeo. Monica alishtuka sana akasema, si kweli? Akasema, huyu dada kweli? Hebu chunguza vizuri yule mtoto mbona anafanana sana na mumeo. Monica akasema sawa, nashukuru. Alipofika nyumbani alia sana juu ya lile aliloambiwa na rafiki yake kule kazini. Akaona kuna jambo hapa na alianza kuchunguza, akagundua mtoto alikuwa anafanana sana na mume wake. Sauda aliweka status na vijembe vya kutosha, ila hakujibu chochote na wala hakumuuliza Mumina. Alikaa kimya. Sauda alianza kuhaha, kwa nini hajibu kitu? Na ninamposti anaandika jina na ubini, na Monica naona hakuwahi uliza chochote. Siku moja aliamua kumtafuta dada wa Betfano na kumwambia, mimi nimezaa na kaka yako, mwanenu huyo hapo. Kweli dada alivyomwangia alikuwa ni mtoto wao, akamwambia babake, akasema sawa. Alivyoondoka hakusikia chochote kile, na alianza kumchogoza wifi ili Monica ajue, lakini hata alipojua kuwa Monica kaambiwa mumewe ana mtoto nje, na huyu wifi akuwaga anaelewana sana na Monica. Wifi alimfungia Kigoma na kwenda kumvalisha huyo mtoto, yani kama kumkubali, na status ziliwekwa. Wifi akaona haitoshi, alimpiga simu Monica na kusema, wifi yangu, mimi sijakuona. Monica wapi?
Wifi kwa Sauda, leo tumekuja kumkubali huyu mtoto, huku tupo na kaka huku. Sauda alisema aha, sawa wifi. Monica hakujibu chochote kile, alikuwa kawaida kabisa. Alimsalimia kwenye message Sauda kama hajui chochote kile. Hakuwahi muuliza mume wake hata siku moja. Hata pale baba mkwe aliposikia kutoka kwa mwanaye kwamba alimvalisha mtoto wa kaka yake kwa Kigoma, mzee aliona sio busara, hii ndio ya mwanaye inaweza kuharibikia muda wowote, acha wakalisha. Alipowakalisha kwamba kuna mtoto hivyo anapaswa kununulikana kwa familia, maana ni damu yao, hauwezi pokea, ila sio chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba. Pia Betfano anatakiwa kuomba msamaha, lakini Sauda alisema wala usijali, amwe na amani. Hakupunguza upendo, alifanya tendo kama kawaida kwa raha zote, tena alizidisha hata manjonjo chumbani. Siku zilizidi kuenda, mwanaume hakuwa anajua nini mkewe anawaza. Sauda alikuwa jini mapenzi, alikuwa anapenda chini hadi mtoto walimbembenda. Alianza kufanya mapenzi na huyu mume wa Monica mtoto akiwa na mwezi mmoja tu, na kila alipoenda kumtazama mtoto alitaka Betfano ampe rungo lake, kitu ambacho kilifanya hata nyumbani akapunguza kufanya tendo, maana alimchosha sana. Kama ataenda kumwangalia mtoto wiki zima, basi hiyo wiki zima kila jioni alitaka mapenzi. Hivyo alirudi akiwa hoi sana. Sauda aliendelea kuhangaika, mara afanye sherehe ya mtoto, anaandikwa jina hadi kwenye nguo na anaposti, ila Monica hakusema kitu. Lakini Monica hakuwahi sema chochote. Siku moja aliamua kumtafuta Monica na kumwambia nataka tuonane. Monica akasema sawa. Walikabana kuongea sana mambo ya zamani, ila baadaye alisema samani Monica, naomba unisamee mno, mimi nimekukosea mno. Monica alisema kwa nini? Sauda, nimezaa na mume wako na mwanangu anampenda sana kuliko mwanao hadi najisikia vibaya. Monica alisema ha, sawa, hakuna shida. Ninachoshukuru wanangu hakuna kilichopungua kwa baba yao, kila kitu anapata kama mwanzo, hivyo sijisikie vibaya sana. Sauda alisema sawa basi, maana nilikuwa najisikia vibaya sana kuona nataka kujua hali ya mtoto kila muda, hawezi kwenda nyumbani kwako bila kumwona mwanaye, aache na hela. Nikawa nahofia wengine huko kwako kama wanapata kweli muda wa kuwa nao. Monica alisema usijali, wale wapo board, hivyo muda mwingi wanasoma tu. Waliondoka, lakini Sauda hakuwa ameridhika, hivyo alivyofika nyumbani alianza kuangalia namna ya kuwaza kumfanya aongee. Lakini Monica nyumbani alitumia, hakutaka kuongea hata kwa mumewe kwamba alienda kuonana na Sauda, ila Sauda yeye alihakikisha anamwambia kwamba mke wako ni jeuri sana, sijawahi aona. Nimemwambia kwa mimi ni mke mwazie, lakini ikasema chochote kile. Hili neno lilimuumiza sana Betfano, akaona jamaa amemkosea sana mkewe na hasemi kitu, anafaa kumwomba msamaha mke wangu. Alienda na kuanguka miguuni pa mkewe na kusema nimekosa, mimi nimekosa sana, ndio maana nakuomba msamaha mke wangu. Monica alisema uwe na amani, akamnyanyua na kumkumbatia. Lakini asubuhi alivyoamka alikutana na Sauda mlangoni akiwa amebeba mtoto mkononi, anasema anataka kumwacha pale, maana yeye ajui nini Monica anawaza. Haiwezekani akazaa na mume wake afu asiseme chochote. Mwanamume alisema we kumbe una akili, mlete wa mtoto. Alichukua mtoto na kumpa mkewe ndani na akamwambia kuanzia leo nisikuoni hapa nyumbani tena, ukome, umeniharibia ndoa yangu, afu bado hauliziki, unataka nini? Na muda wote alikumbwa na mrekodi video. Alitoka pale na kwenda kituo cha polisi kuripoti, akaenda na dawati la wanawake, wakasema mtoto abaki na Monica. Hivyo Monica akakaa na mtoto na Sauda hakuwahi kutafutwa hata siku moja.
Funzo katika hadithi hii ni kwamba usilazimishe mpitaji awe mkaaji na mkaaji awe mpitaji. Mara nyingi ukiangalia hawa wasingle mother waliojaa katika Afrika, mara nyingi ni waliishi na watu waliokuwa wanapita wakiamini kuwa wakaaji. Wanawake wengi wamekuwa wakibeba mimba kwa watu ambao hawakuwa na mipango nao. Unaweza kuwa na mpenzi hata miaka 10 ila hana ndoto ya kuishi na wewe na mnapanga kila kitu hadi watoto wa kuzaa. Mara nyingi wanawake huwa wakiona mwanaume analalamika, nilikuwa na mpenzi, nimemsomesha, nimemsupport kujenga au nimemfungulia biashara lakini kaniacha. Yule anayeambiwa huwa anafikiria akiwa naye yeye atafanyiwa hivyo, kitu ambacho sio kweli. Mwanaume hutoa na kujitoa pale anapopenda kweli basi. Pia ogopa mwanaume anayekuambia toa mimba kama umeshika. Amini usiamini, huyu anakuwa sahihi sana, maana anajuaga sio wewe mlipanga kuzaa naye. Unaweza kumkuta analalamika, mpenzi wangu alikuwa ananitolea mimba zangu, ila anatamani sana mtoto. Wewe unaingia kati unazaa. Tena kipimo cha kujua kama wewe huyo sio wako, kama mtoto wa kwanza alisema toa ukakazibichwa, angalia mimba ya pili. Kama ukiona ya pili anakupenda kuliko ya kwanza, ujue huyu anajifunza kukupenda ili muishi. Ila ukiona ya pili timbili limezidi, ujue anajuta sana moyoni, wewe sio chaguo la kuishi naye, lilikuwa la kupita tu.
So kipenzi, umejiharibu bure, maana hawezi kukataa mtoto milele, ila wewe ndo unakuwa umejifungia riziki yako milele. Utakuwa mtumwa humo ndani na utaishi kwa ajili ya watoto tu, ila sio kwa ajili ya upendo. Pia ogopa sana unakutana na mpenzi, awe mwanamke au mwanaume, ambaye ametoka kuachana na mpenzi wake, tena analalamika, nimemhangaikia sana, wewe ukajilegeza. Kipenzi, wewe ni daraja kwa ajili ya yeye kupona madonda yake. Akishapona akili imekaa sawa, atatafuta mtu anayempenda. Kweli mtu aliyetoka kuachana huwa hapendi, ila huwa anatafuta sehemu ya kupumzishia mizigo na mateso moyoni, ila hupendwi. Mtu ana wiki, mwezi, miezi ametoka kuachana, usiwe naye kwenye mahusiano, labda kama na wewe huna mpango naye. Naomba maoni yenu hapo chini, na kama huja subscribe chaneli yetu, tafadhali subscribe na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki pia, ili uwe wa kwanza kupata hadithi tamu mama hizi ambazo huwezi kupata popote pale.